Na wanajamii katika eneo la Nyatike, kaunti ya Migori, wameshirikiana kukarabati upya shule zilizokuwa katika hali mbovu katika eneo hilo. Mbali na msaada wa kifedha, wanajamii hao hujitolea kwa kazi za kibarua ili kupunguza gharama ya ujenzi. Mpango huo ulianzishwa na Kennedy Okongo ambaye baadaye aliwakusanya marafikize kupitia mitandao ya kijamii kushiriki katika shughuli hiyo.
Eneo la Nyatike katika kaunti ya Migori. Kennedy Okongo aliamua kuanzisha mpango wa aina yake wa kuzipa sura mpya shule za eneo hili. Kutokana na shule nyingi katika eneo hili kuwa na kuta zilizojaa nyufa na mapaa yanayofuja, hatua yake ya kwanza ilikuwa ni kuwaleta pamoja wenzake kupitia mitandao ya kijamii ya Facebook na WhatsApp.
We formed a WhatsApp group. We contributed money through that WhatsApp group. Most of it came to me, and that is what we applied to put up what you are able to see now.
Kupitia mradi huo wa kukarabati shule almaarufu Agenga, Okongo alileta malori 4 ya vifaa vya ujenzi katika eneo hili.
We organized hardcore. We brought bricks, and I set aside some money that could purchase cement. I also identified a fundi who is still on site, and we agreed on our work plan.
Kufikia sasa, mradi huo umevutia wanajamii wengi.
Tulikuwa na madarasa lakini zilikuwa zimezeeka, zilijengwa kwa hizo miaka zilizopita. Sasa hiyo tunatoa shukrani sana kwa sababu sasa watoto wetu wanaenda kupata hizo madarasa ambayo hawatakuwa wanachafuka. Ni zile safi, hata shule imekuwa safi sasa.
We have new rooms, 7 rooms, which we think now will accommodate our pupils. We thank the well-wishers and the community at large who contributed for the construction of the new building, the 7 rooms. And we think now, as the rooms are new, again we will have a new result.
Most of our primary schools, some of them are worse than what we have, but most of them are bad. They need intervention.
Nancy Okware, Darubini.